Usimtamkie mtu yoyote heri ya mwaka mpya kabla wewe hujajibariki. Kabla hujamtumia mtu message Happy New Year, au wewe hujatamka maneno ya baraka katika maisha yako, katika kazi yako, katika biashara yako, basi anza kwanza, anza mwaka kwa kujibariki wewe mwenyewe. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii ya habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Ni chaneli ambayo imekuwa baraka sana, napokea shuhuda nyingi sana, na leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Ni video ya kufungia mwaka hii, lakini ningependa kushare na wewe kitu kimoja. Kabla hujaingia mwaka 2024, masaa machache yamebaki, basi utatakiwa ufanye kitu kifuatacho. Itakapofika saa 5 kamili usiku au fanya saa 5:30, hakikisha unatafuta eneo ambalo utakaa peke yako angalau kwa nusu saa. Hakikisha unatafuta eneo ambalo utakaa peke yako kwa nusu saa kwa ajili ya kumanifest. Kumbuka, inapofika saa 6 kamili watu wanakuwa katika hisia za furaha sana. Na kuna video moja huko nyuma niliwahi kufundisha kwamba watu wanapokuwa katika hisia za furaha basi majibu hutokea haraka sana. Sasa usicheze pale inapofika saa 6 kamili usiku tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, utafanya kama ifuatavyo. Hakikisha usiwe katika pombe, uwe sehemu iliyotulia, yanahakikisha unakuwa peke yako saa 6 kamili usiku peke yako, pale tu mwaka unapoanza, watu wanapoanza kushangilia. Mshukuru kwanza, inapofika saa 5:30 mshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka 2023 ukiwa mzima, hujalazwa hospitali, haugui magonjwa, familia yako salama. Mshukuru Mungu sana kwa afya yako. Mshukuru Mungu kwa kila kitu alichokupa. Shukuru kwa macho yako mawili, shukuru hata kwa meno yako, shukuru kwa mikono yako hii. Mikono yako inakusaidia kila kitu, macho yanakusaidia kuongoza. Shukuru Mungu kwa miguu yako miwili. Mshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako. Itakapofika saa 6 kamili, hakikisha unakuwa mazingira yaliyotulia, zima simu, zima redio, zima TV. Saa 6 kamili usiku tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Usijaribu kumtamkia mtu yoyote heri ya mwaka mpya kabla wewe hujajibariki. Anza kwanza na wewe. Utamwambia Mungu asante kwa ajili ya umwaka. Hapo hakikisha unaandaa kuna vitu vinne. Kama utaweza kuandaa vitu hivi vinne, mishumaa minne. Ukishindwa basi chukua mshumaa mmoja. Mshumaa mmoja. Zima taa hii ya kawaida kama unatumia umeme ama taa za kawaida, zima, washa mishumaa. Mshumaa mmoja, miwili mpaka 7 sio mbaya. Inawakilisha mwaka mpya, mwanga mpya, baraka mpya. Ukienda katika makanisa makubwa basi mishumaa huwa haikosekani. Sasa utahakikisha unatumia nguvu 4 za dunia. Ili binadamu uishi hapa duniani ni vitu vinne tu, na kikikosekana kitu kimojawapo ni lazima utakufa. Sasa utatumia hizi nguvu 4 kwa ajili ya kubariki mwaka wako. Utatamka nguvu 4 nazo ni maji. Binadamu huwezi kuishi bila maji. Usipoyanywa utayaoga. Hiyo ni nguvu ya kwanza. Damu yako inayotiririka mwilini ni maji, ni mchanganyiko wa maji na vitamini zingine na madini mengine. Utayaoga maji, utayanywa, utapikia chakula. Hiyo ni nguvu ya kwanza. Binadamu akikosa maji ni lazima afe. Nguvu ya pili ambayo ni nguvu ambayo inamlinda binadamu ni udongo, ardhi. Utasema natumiaje udongo? Chakula unachokula kinatoka katika ardhi. Kinatoka katika ardhi. Ardhi, unapotembea, unapokanyaga chini, unaikanyaga ardhi. Nguvu ya pili hiyo, element ya pili. Element ya tatu ni moto. Moto utautumia kwa kuwasha taa. Umeme ni moto, jua ni moto, moto utapikia chakula. Hiyo ni element ya tatu. Element ya nne ni upepo. Upepo, hewa, oxygen tunayovuta. Ukiziba pumzi yako kwa dakika 10 tu, Uwezekano wa kufa ni mkubwa sana. Huna uwezo wa kuishi zaidi ya dakika 7 mpaka 10 bila kutumia upepo. Kwa hizo ni nguvu kubwa nne za dunia ambazo Mwenyezi Mungu amekubariki binadamu, mnyama huwezi kuishi bila hizo nguvu nne za dunia. Ikikosekana mojawapo ni lazima ufe. Ikikosekana ardhi, hautapata chakula. Utakosa chakula, utakufa kwa njaa. Haya, ukikosekana moto, hata moyo wako wenyewe unatumia nguvu ya umeme, ni moto, utakufa. Ukikosa maji duniani utakufa. Ukikosa hewa, upepo, utakufa. Kwa hiyo binadamu anatumia elementi nne: maji, udongo, hewa na moto. Sasa inapofika tarehe 1, amrisha kwa nguvu ya maji, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya upepo na kwa nguvu ya udongo. Amrisha vikulinde mwaka unaofuata. Amrisha mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Sema na ubariki mwaka huu kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za universe. Bariki kwa dini yako. Kama ni Mkristo, bariki kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni Muislamu, sema inshallah. Kwa dini yako yoyote. Lakini hizi ni sheria za nguvu za ulimwengu. Uamrishe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa 12. Watu wako katika hisia za furaha, dunia nzima inashangilia. Tamka, mwaka huu nakwenda kuwa wa baraka kwangu. Ninakwenda kuwa tajiri. Ninakwenda kuolewa. Watu wanapokuwa katika hisia za furaha, Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana. Kuna hisia mbili ambazo Mungu anajibu haraka sana. Hisia ya furaha sana watu wanaposhangilia sana, au hisia ya machozi watu wanapolia sana. Machozi ya kulia, kwa mfano ukisoma dua zako huku unalia. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufurahi ama ukalia. Lakini kwa sababu ni mwaka mpya, watu wengi wana furaha, tumia hisia ya furaha kujitabiria. Watu wanaposhangilia, mwaka mpya na mambo mapya, tamka vitu vitoke kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za universe. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, naamrisha fedha, naamrisha mali, watoto wangu, ikamate ardhi, nguvu ya udongo, iamrishe mwaka huu 2024 utakwenda kuwa baraka kwangu. Hakuna mwanangu au mtu wangu au biashara yangu itazikwa katika ardhi hii, bali vitachipua. Amrisha nguvu ya upepo ikuletee watu wenye pesa kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Amrisha nguvu ya moto. Na ndio maana nilisema kwa nguvu ya moto unaweza ukawasha mishumaa. Halafu amrisha nguvu ya upepo. Nimesema maji. Amrisha nguvu ya maji. Kwa hiyo element hizo nne ziamrishe saa 6 kamili usiku, zikupigania kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Kamata ardhi, iambie ifunguke, iachie baraka zako. Uamrisha upepo, uachie baraka zako. Amrisha moto, uachie baraka zako. Amrisha udongo, uachie baraka zako. Kwa hiyo ikiwezekana, chukua na mafuta ya mzeituni kama unayo, weka alama ya ulinzi katika ardhi yako. Mimina kiasi kama cha vijiko vitatu vitano. Sema, naweka alama ya ulinzi katika ardhi yangu. Ninafungulia baraka. Hakuna mikosi, hakuna umaskini, hakuna kuishiwa mwaka 2024. Bariki mwezi mmoja mmoja, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Kwa mimi Mkristo, kwa wewe ambaye ni Mkristo, soma Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika mapito ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Zaburi 23. Wakristo mnaijua sana hii. Kwa tamka, tamka baraka, tamka baraka za Mungu. Utakapomaliza hapo, lazima pia ujifunze kuwabariki viumbe wengine. Mungu amekulinda kwa mwaka mzima. Utachukua mchele kiasi cha kilo 1. Chukua coin. Sijaandaa. Chukua coin. Coin maana yake ni pesa ya shilingi. Kama wewe uko Kongo hamna shilingi, tumia silver original. Halafu andika namba ya infinity. Infinity ni namba isiyoisha, namba 8. Infinity. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Katika coin hiyo utachora namba 8 namna hii kwenye silver coin. Sema mafanikio yangu hayatakuja kuisha. Namba 8 haina mwisho. Wewe inazunguka tu hivi. Halafu juu hapa andika jina lako, kama ni Lois, na la chini andika Emmanuel. Halafu utachukua huo mchele, weka kwenye chombo. Saa 6 usiku hiyo, weka hiyo coin. Sema ninabariki maisha yangu, nitapokea kiasi cha pesa kadhaa ndani ya mwaka huu. Sitaishiwa. Huku umeshatamka neno la Mungu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukimaliza uache huo mchele dirishani au mlangoni. Asubuhi sasa tarehe 1 yenyewe sasa kumepambazuka, chukua huo mchele kiasi cha kiganja kimoja, nyunyiza nje ya uwanja wako.
Inawezekana changanya na mdalasini kidogo. Sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Utakuwa unaamka kila siku asubuhi kwa siku 7 mfululizo, nyunyiza huo mchele. Ndege wa angani wanapokula nyumbani kwako wanaleta baraka kubwa sana. Lakini pia kumbuka hiyo tarehe 1, andaa maji ya nazi. Maji ya nazi yanafungua pesa haraka sana, baraka haraka sana, mafanikio haraka sana. Lakini pia huko mbeleni nitawaletea video nyingine jinsi ya kufunga dua kwa kutumia maji ya nazi. Chukua yale maji ya nazi, changanya na asali kidogo, saa 6 usiku hiyo, nawia uso wako, weka kidogo mengine kichwani, mikono yako hii nawia viganja na miguu mpaka nyayo. Acha lala navyo mpaka asubuhi tarehe 1. Na kuhakikishia watu wanapokuwa katika hisia za furaha utaona baraka kubwa sana. Sio inafika tarehe 1 unaanza happy happy new year, unaanza kupiga bariki kwanza. Iambie ardhi ilete baraka. Ardhi ilete mafanikio katika familia yako. Basi hiyo ndio nguvu ya kutumia hisia za furaha za juu sana wakati watu wanashangilia mwaka mpya au Christmas. Christmas imeshapita, hii ni mwaka mpya kwa ajili ya kujitabiria miezi yote 12. Amrisha elementi 4 nilizokutajia. Hakuna mikosi ndani ya miezi yote, hakuna ajali, hautazika mtu. Chochote unachotamka watu wakiwa katika hisia ya furaha huwa kinatokea. Kila kitu, uwezo uko ndani ya kinywa chako. Ulimi wako una uwezo wa kuumba vitu na vikatokea. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Heri ya mwaka mpya, niwatakie heri ya mwaka mpya 2024. Bye.